Umesema unaitwa Gold eh? Au una jina zuri sana eh? Kama sura yako jinsi ilivyo eh? Toto eh? Mtoto beautiful. Unajua mimi bwana ni mtu mkubwa sana hapa Tanzania. Kama ulikuwa hujanijua wala hujafanikiwa kuniona, yaani mimi ni mtu mkubwa sana sana. Watu wengi wananijua. Umeelewa vizuri eh? Wakati niko Marekani ya nilifikiri kwamba nikirudi Tanzania hapa nipate nafasi ya kumiliki mtoto mzuri, mtoto ambaye maisha yake yatakuwa ni yako chini kidogo, yako cheap. Eh? Ili nimiliki, nimkuze mimi eh? Kimaisha, kimazingira, awe mzuri. Usione hivi, mimi nimeacha gari nyumbani. Nimeacha gari nyumbani nikasema wacha tu kidogo nipite pite
Fanya mazoezi.
nivae mazoezi mtoto Goldie. Mtoto basi kama hivyo. Kikweli mimi nimevutiwa na wewe, nimekupenda kwa sababu wewe
Unafanya nini hapa?
nilikuwa namuelekeza dada njia, huyu alikuwa anataka kwenda hivi, kwa hiyo nikamwambia namuelekeza kidogo njia.
Ulikuwa unamuelekeza njia eh? Nimesimama toka kule na kuona unavyojibebisha bebisha hapa. Alafu unasema ulikuwa unamuonyesha njia huyu mtoto huyu. Mpaka umuelekeze njia au kipofu?
Kaka, ulikuwa unaelekeza njia mimi? Ina maana mimi nilipotoka au unapokwenda sipajui?
Sasa sikia wewe dada nikwambie. Huyu hapa ndio Mario. Mario huyu namlea. Anakaa kwangu, anakula kwangu, anakunya kwangu, ajui kodi wala ajui hela ya umeme. Umenisikia? Kama gozi hili halina upepo, upepo wake ni mimi. Hana chochote huyu. Hivi wewe kukuhifadhi kote kwangu unaona bado sijakutosheleza vile, si ndivyo?
Lakini mimi nilikuwa namuelekeza tu njia.
Unamwelekeza mtoto huyo kipofu. Sasa naomba ulichovaa hapo, nimetoa pesa yangu mimi. Naomba niondoke nacho afu muanze kuelekezana njia vizuri. Toa shati. Au nikutie mwizi.
Navua.
Aya, vua. Naomba simu yangu hiyo. Fanya haraka. Kuanzia leo hizo ngoko zako hizo nisizione kwangu. Wewe endelea kurandaranda na kuku na bata malaya kama hawa. Huna shukurani wafadhili wako wapundaka.
Hakuna cha Marekani, hakuna cha South. Nyambafu we. Upepo wako ushaondoka huo. Gozi we.
Hata kama nisababisha msala sana, nitakula wapi? Nitalala wapi?